Once again nimerudi tena au nimerejea tena hewani. Middlesimba, Mr. MIDDLE, that's my name. Mwambie jirani yako, rafiki yako yoyote kwa Middlesimba yuko behind the MIC right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Hebu ngoja niulize kwanza kabisa kabla siongea chochote. Wasanii gani hasa wamefanya vizuri zaidi barani Afrika kwa mwaka 2021?
Here's a summary from Classified. Burna Boy, WIZKID, DIAMOND PLATNUMZ, Davido, Fally Ipupa, Tiwa Savage, Sarkodie, Yemi Alade, and more.
Jamani, hiyo ni orodha iliyotolewa na tovuti moja inaitwa Classified, bila shaka itakuwa kutokea huko nchini Nigeria. Ni moja kati ya tovuti kubwa kabisa au website kubwa kabisa kutokea huko nchini Nigeria na ina wafuatiliaji wengi sana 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 tena sana. According to wao, wanakuambia kwamba nambari 10 au nafasi ya 10 inashikwa na Sho Madjozi all the way kutoka huko South Africa. Nafasi ya 9 inashikwa na 2Face. Nafasi ya 8 inashikwa na Yemi Alade all the way kutokea huko nchini Nigeria. Nafasi ya 7 inashikwa na Sarkodie all the way kutoka huko nchini Ghana. Nafasi ya 6 inashikwa na Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria. Nafasi ya 5 inashikwa na Fally Ipupa all the way kutoka DR Congo. Nafasi ya 4 inashikwa na Davido kutokea huko nchini Nigeria. Alafu nafasi ya 3 inashikwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava DIAMOND PLATNUMZ all the way kutokea hapa nchini Tanzania. Alafu nafasi ya pili inashikwa na WIZKID all the way kutokea huko nchini Nigeria. Nafasi ya kwanza inashikwa na BURNA BOY kutokea huko nchini Nigeria. Sijajua vigezo gani hasa wamevitumia kupanga hiyo orodha. Nimejaribu kusoma hatua kwa hatua, lakini nimeshindwa kujua vigezo gani hasa wamevitumia kupanga hiyo orodha ya wasanii 10 waliofanya vizuri zaidi kwa mwaka 2021 kutokea hapa barani Afrika. Au wamechukulia pengine mafanikio kwenye tuzo kubwa. Ukiangalia BURNA BOY ameshinda tuzo za Grammy, lakini pia amekuwa nominated na kushinda pia BET Awards kwa mwaka huu. So pengine wamechukulia hivyo, that's why wamemweka nambari 1 au nafasi ya kwanza. Alafu WIZKID pia ni moja kati ya manominees kwenye tuzo za BET mwaka huu. Nadhani utakuwa shahidi wa hilo, unalifahamu vizuri. Pengine ndo vigezo vikubwa hasa walivyovitumia. That's why WIZKID ameshika nafasi ya pili, lakini pia pengine kutokana na ngoma zake zinazopatikana kwenye albamu yake ya Made in Lagos kufanya vizuri sana nje ya hapa au kuvuka mipaka ya hapa barani Afrika kwenda nje huko. Zinafanya vizuri sana huko nchini Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha. Lakini pia DIAMOND PLATNUMZ, as you know, ni moja kati ya manominees kwenye tuzo za BET. So pengine pia kinaweza kuwa kigezo cha DIAMOND PLATNUMZ kushika nafasi ya tatu, because Davido hakuchaguliwa hata kushiriki, I mean kuwa nominated kwenye tuzo za BET. Yeye wamemweka nafasi ya 4. Wewe hii orodha unaionaje unaje? Imesimamaje maje? Kutoka hapa Afrika Mashariki tunawakilishwa na msanii mmoja tu ambaye yuko nafasi tatu za juu, naye si mwingine bali ni DIAMOND PLATNUMZ. Anastahili pongezi kwenye hili. Mwamba huyu kutokea hapa Afrika Mashariki amekuwa akituwakilisha kwenye charts mbalimbali katika mitandao mbalimbali huko duniani. Sio tu hii iliyoandaliwa na Classified. Siwezi nikakuacha hivi hivi na kuacha pana moja kati ya mabalaa ambayo DIAMOND PLATNUMZ alishawahi kuyafanya huko nyuma. Tazama hapa then ninarudi.
Unasema unasikia nini? Chungu. Manini manini? Onyesha yake mbaya. Nani? Lazima uchuchume. Weka mikono. Sema safi. Sema simba.
Tuendelee. Tuendelee ama tusiendelee? Ati sema sema.